Cheki, mimi sinanga shida na magay.
Finalize.
Shida na magay yenye niko nayo tu na ma LGBTQ.
Nataka ni sasa Moha.
Mtu ni gay lakini anataka kukulazimishia wewe.
Sawa Moha. Wacha as in, nani Moha?
Wewe si ukue gay, si ukuliwe haga solo.
Wacha nikuulize. Lakini mbona nyinyi hamtumii tissue by the way?
Si ni common sense.
As in, aje, si like you shit.
Elimisha huyu kijana.
Ni common sense. Ni mnabakiki na mafi kwa haga.
Sijaifikiria.
Si tunaioshanga. Ni common sense.
Nabaki na nini?
Si mnabaki na mafi kwa haga?
Aya, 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 aya. Kwani hatupanguzi vizuri?
Ai, mpanguzi vizuri. Tishu haiwezi toa kila kitu mtu wangu.
Walai.
Ai.
Sasa inafaa ioshwe.
Ai, inafaa ioshwe. Kwani maji ni ya nini?
Sasa unaosha na mkono ama kuna kitu ya kubrush?
Si uko na tishu na si uko na maji. Kwani unaoganga aje?
Sasa unajishikaga.
Hygiene. Hygiene. Si haga ni yako mtu wangu.
As in,
Kwani haga ni ya nani? Hii sisi tunaosha, si hatujipaki mafuta.
unajua kuna pati ya haga, alafu kuna saa shimo ya haga. As in, shimo ya haga ni serious mzee, design.
Kwani wewe unaona niko shimo ya haga? Wewe ni shoga.
Sasa hiyo shit.
Not unless.
Sasa ndio venye unaosha ama
Unajua kuna msee akijishika haga anaweza jirep. Walai, unajua kuna watu anajirep mtu wangu.
Anajikaga na mbao.
Anajisodomize. Sasa kama una self control mtu wangu, hauwezi jiosha haga. Haga yako ndio itabaki ikinuka.
Bana mko on?
Tuko on, tuko on, tuko on.
Tuko on wewe.
Bana Maha uko on?
Niko on mbaya sana.
Ura wewe ni mtu mweusi unakosaje kuwa on?
Like never before. Mtu mweusi definitely anafaa kuwe on.
Anafaa kuwa on bana.
By the way, mtu mweusi kwani
Usipokuwa on tutakuona aje?
mtu mweusi tayari ako off.
Ako off.
Msianze kipindi.
Sasa lazima ukuwe on ndo ubalance.
Already ako off. Sasa kwa watu wote wenye wanafaa kuwe on, mtu mweusi ni wa kwanza
Msianze kipindi hivyo bana.
Mtu mweusi ndo anafaa
Walai.
anafaa kuwa
kuwa on.
Lazima uko on kwanza.
Juu wewe unajua uko off hata definitely. Ay,
Akifunga mdomo yani kamera imcheki tena.
Ni mbaya.
Juu sasa macho kwanza mavitu zishaharibu si white tena. Bana tukianza kipindi man, niko
We.
Leta hiyo kipindi.
na story ya upuzi. Sasa usikii, kuna kijana wangu bana alikuwa na birthday.
Hebu tupatie hiyo story.
Sasa birthday yake, si akaambia msupa inakuwa aje manze, unanisurprise na nini? Amsupa akamwambia chill na kupanga. Boy alikuwa mbali kidogo, tuseme dem ako mjini Nairobi, boy ako LD. Mdema akamchapia nimekupaselia kitu. Boy si akangoja parcel kakam. Amefungua kitu yake bana, anapata kitu inaitwa Titan Gel.
Oh,
Titan Gel bana inaongeza size ya njuanga.
tadadan, tadadan, tadadan. Miss, ushasema tu Titan Gel nikasema no, no.
Unajua jamaa alisema vizuri. Kumbe umeisikia.
Mimi nimeisikia, mimi
Mimi sikuwa nimesikia venye anasema.
Titan Gel bana, msupa birthday
Unajua umekutanisha hizo
nishaisikia.
yako.
words. Kumbe ni nini gel?
Kwani unajua hiyo ni hiyo gift iko na
Titan Gel bana.
Najua.
a lot of questions.
Bana.
Walai, mbona Titan Gel?
Kwa nini?
Hebu hiyo story hebu endelea.
Jo sasa ikakuja hivyo bana. Hata mimi nilimalizia tu hapo.
Aziz.
Sasa tungetaka kujua. Lakini hiyo story
Lakini siko on. Odema ako sawa.
Aje.
Instead ya yeye kwenda kucheat.
kwanza wewe.
Anataka tu njonga bigi. Aziz. Anataka tu njonga bigi. Azina mama tu cheki duaje.
Hapana. Hatuwezi fanya hivyo.
We njonga yako paka paka kitu itakuwa bigi.
Wewe wacha wewe kama ni wewe demu yako amekununulia Titan.
Siko on.
Kiko yote du nini?
Asiko sawa.
Hapana, hakuna
Unde mwenyewe
Wewe sasa kumaanisha wewe tayari wewe ni mlemavu.
sawa.
iko tu sawa, unacheki.
As in you are a person living with disability.
Sasa kulikuwa na msupa alikuwa hapa alikuwa anasema uko na ati mrija ndogo ni gay.
Si definitely.
Lakini hapana. Unajua hebu wacha turudi.
Lakini hapo kwa size, hapo kwa size.
Makosa ishafanyika.
Hapo kwa size, hapo kwa size haijalishi. Hapo unajua kwa size ni maumbile. Kuna kubwa, unajua kuna kubwa na ndogo, alafu kuna ndogo machine.
Wacha turudi kwanza.
Unajua kuna ndogo machine na kuna kubwa bombo.
Kuna ndogo yenye inapepeta.
Sasa hapo kwa size haijalishi. Kwa size mimi sinanga shida na size.
Inaweza kuwa kubwa tena isaidie.
Kwa size vile unaichezea.
Lakini hata hivyo
Wallahi ni venye unacheza na
Wewe hujaona mtu ako na Probox lakini we.
Fast and Furious.
Sasa hapo kwa size hata tusiongelee mambo ya size.
Sasa imagine game ndo important.
Lakini sasa hapo Hiyo yani size yako mpaka unaletewa Titan gel. Hiyo ni noma.
Lakini hiyo kitu ni ngori.
Walai.
Uski udem amecheki, yes unaweza kuwa na game but mi nataka njonga bigi kidogo.
Hakuna.
Hapana. Na sasa huyu kijana anafaa feel aje?
Sasa du aje?
Lakini inaweza kuwa labda ama labda hii ni unconditional love, lakini sio kila dem ukipata, ni very rare.
Apake akuwa na njonga bigi, shida yake nini?
Hiyo ni rare case.
Ni very rare.
Aya, bas.
Udem kwanza nampenda. The first thing haizi enda kucheat, ameamua instead ya mimi kwenda kutafuta njonga bigi, wacha
Aya.
Yani ukipata dem kama huyo pasi, ukipata
nijiundie hii bigi hapa.
Hapana.
dem kama huyo, stick na yeye mbaya.
Ah, huyo ni for keep.
Stick aje? Ah,
Lakini mi kwangu si mimi kwa mimi hapana.
ngoja. Hiyo hapana.
Mimi nasema tu
Juu unacheka aje maha?
Wewe umejitoa.
Hii kitu
Titan gel.
Walai.
Unajua yani ashakuonyesha yani vile wewe ni mlemavu.
lazima kwa uko down. Alafu unajua haizi kwa tu alituma parcel ati hivyo utaita nje. Lazima unapata labda alikuwa anakuita meeting.
Wow. Hata unajua sasa kila mtu amejua unatumiwa Titan gel.
Anakuambia hii kitu sijapenda. Bana.
Inaendea nani? Nani nani nani? Wanaweza kupigia hata na mzee wa nini.
Aya, ngoja.
Wow.
Aya.
Tuko na jeli yako hapa, tuko na jeli.
Kwanza unacheki ipod.
Check out.
Ipod sasa nikidhani ndio perfect kuuliza hii swali.
We noma sana.
Maha ni Muislamu, wewe ni Mkristo, si ndio? Msee msana paka ita Titan gel. Hiyo si ni kaa kudharau Mungu.
Mbaya sana.
Hapo huwezi enda mbinguni.
Walai.
Wewe unajua kuna vitu natural unaweza fanya.
Umeamua kujiundia njonga yako.
Si unajiundiaje njuanga?
Umekuwa creative.
Mungu, wewe unakuwa mcreative.
Nataka kuwa creator.
Unakuwa sasa Mungu ameona nje wanga ndogo ndo yako, wewe unataka kujifanya
Ama hii iko ina fall under the same nini na ma BBL ama nini? Ni same.
Bas, the same na
The
Kwanza
BBL.
same thing, si ndio?
walisema ati ukishacheki dem amefanya BBL ujue huyo ni poko. Sasa sijui kama ni ukweli.
Acha mimi nisiongee, lakini hii shirt lazima ni ya, unajua out ukipiga looks yako.
I think ni self esteem tu, si ndio?
Juu. Si juu. Unajua ukiwa na duka na unauza vitu.
Ujani mwise.
Ameshaileta vizuri.
Ameleta Probox, nasikia duka tena.
La, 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 la.
Ukisikia ukiwa na duka utaisuka sababu ya nini?
Iko on.
Si ndio makastoma wakuje nini?
Makastoma wakam.
Customer. So BBL ni duka.
Sasa tuseme wewe wife yako, BBL si ni duka.
Hii haga bigi tu ni ndo.
Mbona wasitengeneze mkono? Si wafanye BBL ya mkono.
Ama tu akuongeze tu akili tu.
Lakini unajua BBL haiwezi kuwa ya mkono sababu ni Brazilian butt lift. Kuna BBL na kuna malipo, kuna vitu mingi watu wanachinjwa chinjwa mtu wangu.
La, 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 la. Na kijana umesoma.
Asini vitu tunaicheki kwa media.
Nyi ndo wala nini?
Kama kina Pretty Vishi mtu wa
Lakini ametoka, unajua Pretty Vishi tuseme alikuwa
lakini ukicheki on the other hand, lakini hakuna on the other hand. Ni mbaya.
Hand zote ziko fiti.
unacheki Pretty Vishi. Pretty Vishi bana, hiyo kitu imemuokoa. Unajua ametoka kitu kama solid 3 mpaka kitu 7 hapo.
Mpaka
Anachezea 7 mpaka sasa anachezea DM ya Harmonize.
huyu jamaa anasifungu hiyo dem.
Si ndio anabonga saina Harmonize mzee.
Ah, we pasi una sifungu dem sana.
Pretty Vishi na ako on.
Bana, kwani tutamwongelea episode zote?
Ako on
Huyu
Lakini sasa Pretty
bana.
jamaa amesema like ako 7.
Vishi ako on.
So well, unaweza nini sahi?
From a solid 3. Yeye yani
Unaweza?
Si ndio?
amemfuatilia, amekuwa akimfuatilia since akuwe 3.
Akikupatia sahi una.
Unacheki sasa ako 7.
Lakini sasa naweza kataji ya Steve Simple Boy.
Sasa ako 7, amekuwa akimfuatilia since akiwa solid 3.
3 bana. Akatuambia nenda sisi tumengoja tu.
Umengoja tu mpaka ameimprove.
Ona toka usilini bana.
Wewe niambie 7, hiyo ni 4. Ameongeza 7 moja safi.
Walai.
Hiyo kitu ni ngori.
Shepu Coca-Cola, wewe wacha tu.
Wacha bleach kwanza. Anakaribia Nikita hivi.
Si anafanana na Harmonize.
Si ndio? Lakini sawa Harmonize, unajua Harmonize
Ai.
aliingia kwa DM ya Harmonize, Harmonize akamuuliza, mwehu wewe ni mwehu nini?
Nilicheki hiyo shit.
Unajua mwehu kwa KTZ ni nini?
Ati mwanangu nakutamani.
Ati mwanangu natamani, mbona umerudiana na Kajala?
Ameenda kwa nani bana kwa Harmonize kubonga.
Ati mbona umerudiana na Kajala?
Sasa namtamani.
Natamani.
Ni mbaya.
Pretty Vishi anajituma mtu wangu.
Ni mbaya, lakini hii maisha ni kuwekelea kazi mzee.
Hii maisha ni kuokelea kazi.
Ati sijui.
Lazima ukwe on bana.
Unafikiri Pretty Vishi tu angesema ana admire tu Harmonize hivyo bila kuingia kwa DM kumnini?
Na unajua ni perfect timing juu unaongeza haga kwanza.
Harmonize angewahi muita mweu. Si ndio pia unajua, si ndio una
Jibonge, si ndio? Jibonge. Ndio naleta kwa hii kitu ya. Mbona mademo wajibongangi?
jibonge mtu wangu.
Wewe umeanza kutuma signals tu alafu unataka ati mimi ndo nisukuma agenda.
Hiyo but
Wewe sukuma pia, acha ufala.
hizi signals za super ntuma ni gani?
Lakini unajua
Hujaiziona.
Anataka tu yani for the sake ya wase wana view.
Hujai nini? Hujaifinywa macho.
Yes, ni ya primary. Kwani kuna super
Kuna wasipo wanafinyana macho sahi. Wewe Rayo unafinywa sahi.
Nashangaa bana. We hiyo ni signal gani?
Not unless ama uko kwa familia ya Sudi na hatujui. Timba Exxon yenyu.
Inaweza kuwa
Walai. Lakini bana mademu anafanyanga usikiwa na wink.
Mademu anakufinyia macho. Wewe.
kuwink ni wewe sura mbaya hizi wink. Yeye
Anafanya nini?
Basi huyo alikuwa mlemavu, huyo labda tu alikuwa.
amefinya macho. Hawezi kuwa kuwink ni ya matajiri bana.
Sasa unajua anafanya nikaa na wink lakini
We Rayo unajua unasema labda story na labda ni yako. Hebu tuambie tu indirect. Kuna dem amekufinyia macho recently.
usikii.
Alafu kukaendaje?
Bana ujana au usicheke.
Alafu kuliendaje?
Wacha ni open basi.
Alafu kukuliendaje vile ulifinywa?
Wacha nifungue roho.
Fungua roho, fungua roho.
Sasa bana kuna kienyeji fulani.
Fungua roho. Wa.
Tulikuwa
Ashasema ni kienyeji.
Msindio? Mimi najua vitu zake. Mau jamaa amekula vitu zingine.
ni place fulani, ni place fulani hivi tulikuwa na shughuli. Tulikuwa na hii kijana anajaribu kuruka.
We pasi unajua kienyeji.
Wacha nisikie story.
Tulikuwa na huyu jamaa anajaribu kuruka.
Wacha
Yake sitasema sahi, wacha niseme yangu.
Hebu. Hebu tunataka kufika hapo kwa kufinywa macho.
Sasa bana huyu kienyeji bana kwa vibaya. Azini yule kienyeji mwenyewe anajaribu kusukuma agenda. Like anajaribu ku
Lakini agenda isukumiki.
isukumiki.
Sasa akaona agenda lazima isukume.
Bana, achiki ude bana across the room bana. Amefunga, amezima, amenini bana, amenini macho bana.
Ni kuwink tu, ana wink. Ni kuwink kama ni kukufinyia macho.
Amefunga macho moja.
Unajua sasa zile za kina kienyeji akifunga macho anakaa aje?
Alifinya macho.
akifinya macho.
Unajua anajaribu kuima.
Usikia amefinya ile serious like
Ama ni ile sini ya Rambo ile. Amefunga macho.
ni kama sasa ni ka sniper.
Sharpshooter.
Amefunga macho ka sniper. Ni kama anataka kusnipe kitu.
Wademu wako wanafanya Rambo mweusi. Ni mbaya yake ya Mungu.
We trauma, unajua inaweza kuletea trauma. Kuna watu inaweza waletea trauma.
Ni mbaya. Sasa alafu venye akafinya macho ukablush, ndio?
But ako tu sawa. Na blush nini?
Ulikuwa on after kumekufinyia macho ukakuwa on.
Mimi nilikuwa on. Angekuwa sawa kidogo ningechambua.
Au ushachambua? Wewe ati ilikuwa ati ingekuwa kwa oh
Ingekuwa tu sawa tu kidogo.
Angekuwa shachinja. Mimi najua kijana na
Ningekuwa nimechinja.
ingekuwa we.
amechapa vitu mbaya mbaya.
Lakini mwaka tumesema haturudi huko.
Bana.
Oh, hiyo ni hiyo oh.
Oh.
Hiyo sasa ni mambo ya last year. Na hizo miaka zingine when we were young.
Oh, hiyo tusikubali mambo ya kufinywa macho tena.
Aya, mi tena niko na, unajua bado mulinitoa kwa swali ya mine. Unacheki huyu demo kufanya BBL. Before BBL tena tulikuwa tumesema nini?
Titan gel.
Titan gel. Ukiweka Titan gel umeongeza size ya njwanga, umeenda umeongeza haga na msemo mwenye ameandika Bible verse na sasa tattoo.
BBL. Mtu mwenye ameandika Bible verse na tatu. We.
Unajua nilicheki bana tabia zako, hata uweke Bible verse ama sijui verse gani kwa mwili.
Unajua Mungu ndo alitengeneza hii Bible verse utaungua nayo mtu wangu.
Kama wewe ni binguni wewe ni binguni. Na ni mbaya umetokea huko hivyo bana kwa shetani mzee na
Ni wrong tu, si ndio?
Sasa unajua kwanza umefanya makosa kwanza kuandika Bible verse kwanza.
nini.
Tattoo yenyewe ni wrong. Sasa umeifanya, sasa umeipiga mpaka
Nasikia kwa Islamu bedhe ni wrong, si ndio?
hapa si ndio? Wewe unajichora kwani si kama Mungu angekuwa anataka kukuchora si ungezaliwa kama umechora.
Lakini sijui kama mnashika hii. Yaani si mnaenda kukutana na shetani bana, alafu umeandika hapo hivyo bana.
Bible verse
Umeandika bana God sijui nini.
Oh, alafu unaenda naye huko.
Wewe umetokea huko chini mzee, umechapa mwili mzima matatu bana.
Omondi Timon,
Omondi
Omondi Demon
kuja
hapo ni
njoo.
kuja hapa.
mabare, ni mabare.
Sasa shetani atakutumia kaa example.
Ati hiyo ni verse gani hiyo verse gani?
Kuja mbele ya watu. Kuja hapa.
Omondi Demon.
Omondi Timon, wewe ndo unaweka tattoo.
Wewe.
Haya, acha ni wanene. Acha ni watupia joke moja upuzi.
Noma.
Ai.
Sasa watu watatu, lakini watu watatu achana tu, achana tu na we.
Achana tu na wao. Acha nitupe joke tutoke kwa matatu. Sasa sikia hii rayo, hii ni ya kupasha, hii ni ya kupasha maha hii.
Loma umekuwa comedian.
Hebu tuambie.
Bana, kuna best yangu Muislamu ameshika moto mbaya sana. Unajua ameshika moto kwa nini? Yeye ni Muislamu bana, na ameambiwa ati kwa mwili ako na tissue bana.
Yes, sasa hiyo alikiuka sheria.
Ah, hiyo kitu amejaa bana. Tissue aje na mimi ni Muislamu?
We. Na imepatikana kwa mwili.
Kwa mwili hii nitatoa aje?
Hiyo haram, hiyo ni haram.
Hiyo ni haramu.
Aje.
Ni mbaya.
Aje bana, aje.
We.
Ni mbaya yake ya Mungu.
Tishu kwa mwili aje.
Unajua ni kama kupatikana na bangi.
Lakini mbona nyamtumii tishu by the way?
Si ni common sense.
As in, aje, si like you shit.
Elimisha huyu kijana.
Ni common sense as in wewe common sense, acha nikwambie sasa. Hii glass ni si ikiwa hivi safi, si ndio? Ilioshwa. Sasa nikaipeleka nje mamchanga na matope. Nikakuja nikaipanguza tu na tishu na nikakuwekea juona nikakupea. Alafu nikachukua glasi ingine yote tena pia ilikuwa nje. Ilikuwa na matope. Hiyo nikaipanguza na tishu na nikaiosha na nikakuwekea juice. Sasa utakunywa gani?
Hiyo ni emotion hiyo.
Si ndio? Si ni common sense. Ni mnabakiki na mafi kwa haga.
Sijaifikiria.
Si tunaioshanga. Ni common sense.
Haki ya Mungu walai.
Ati tunabaki na nini?
Si mnabaki na mafi kwa haga?
Aya, aya, aya. Kwani hatupanguzi vizuri?
Ai, mpanguzi vizuri. Tishu haiwezi toa kila kitu mtu wangu.
Walai.
Ai.
Sasa inafaa ioshwe.
Ai, inafaa ioshwe. Kwani maji ni ya nini?
Sasa unaosha na mkono ama kuna kitu ya kubrush?
Si uko na tishu? Na si uko na maji? Kwani unaoganga aje? Si okay.
Sasa unajishikaga.
Hygiene. Hygiene. Si haga ni yako mtu wangu.
As in
Kwani haga ni ya nani? Aushiki
Alafu tena kijana anakaa ni kama ana haga, ni kama kakitu.
Wewe kwani ukioga unajishikaga nini?
Kwani sishikangi, sishikangi.
Ukioga? Haushikangi haga ukioga? Basi wewe uogangi.
Ah, acha nisioge.
Ona kujishika haga kwa bafu wewe mzee.
Acha nisioge.
Ushaisikia ile msemo ati?
Si acha nisioge, acha nikae na uchafu yangu walai.
Ushaisikia ile msemo? Ushaisikia ile msemo?
Eruka mchafu ndugu yangu.
Acha nikae na ushonde walai.
Umesema haga uguzi.
Acha nikae na
We.
Hiyo inanipea vibes ya msana anajipaka mafuta haga bana aje tu.
ushonde.
Kujipaka mafuta haga hiyo ni different.
Sasa uko na common sense bado.
Hii sisi tunaosha, si hatujipaki mafuta.
Ah, unajua kuna pati ya haga, alafu kuna saa shimo ya haga. As in shimo ya haga ni serious mzee, design.
Kwani wewe unaona nini kwa shimo ya haga? Wewe ni shoga ama nini?
Sasa hiyo shit.
Not unless.
Sasa ndio penye unaosha ama
Unajua kuna msee akijishika haga anaweza jirep. Walai, unajua kuna watu anajirep mtu wangu.
Anajishikaga na mbao.
Anajisodomize. Sasa kama una self control mtu wangu, hauwezi jiosha haga. Haga yako ndio itabaki ikinuka.
Haki ya Mungu.
jamaa anaharibu. Hadi kama una self control usioshe.
Ai, kama una self control we
Walai. Usijaribu usiguze hiyo nini.
usikaribie. Huko ni territory ya wajanja.
Unajirep live and direct.
Kuna dem alisema hapo ndo G-spot.
We.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Ma leo utakuja unimalize. Wow, wow, wow.
Mimi nawaambia tu hiyo ni hygiene, common sense, ni usafi tu.
Walai. Lakini leo umenini umeleta fiti. At least sahii najua.
We vile nimekuambia hata saa hii nichukue glass nitoe.
So unaenda ujishike haga nini?
Acha nikae kama mchafu lakini najua.
Wajua unachukulia ni kama yani tukiingia kwa choo tunaanza kujishika. Nini?
Yaani jispenki buda.
Hakuna, ni umeingia hapo umefanya shughuli yako, umeosha maji basi ushajitoa.
Sasa ufikiri hiyo time.
Ufikirie aje? Si ndio nimekuambia kama una self control mtu wangu. Ai. Sodomy.
Personal tena. Haki ya Mungu walai.
Unaweza jinini bana.
We. Ai, kama una self control. Ai, usijaribu. Huko ni no go zone.
Lakini hapana. Hey, ni mbaya.
But mimi nakwanga nimeheshimu Muslim sana.
Ni usafi tu yani, hii ni common sense unajua, lakini ni religion ni noma, lakini ni vitu zingine tu ni common sense.
Hadi mimi. Ni common sense actually.
Common sense. Common sense is common.
Lakini mimi nakwanga unacheki Waislamu nyinyi wangori mbaya.
Makes
Nilicheki hadi mnaweza chukua bibi hadi wanne bana.
1 2 3 4. Ukiongeza wa 5 umefanya dhambi.
Hivi sasa ngoja. Sasa unaweza dishi dem kabla hamjaoana ama mpaka marriage?
Mpaka marriage mtu wangu.
Wallahi. Kwa nini sasa? Mimi unajua kitu ni making sense.
Ujesikia hizi story na manini na masoul ties?
So, wewe unaamini soul ties?
Ziko mzee, ziko.
Oho, uamini?
Hakuna. Mi
Soul ties ukuwa.
Wacha nikuulize wewe.
unajua hiyo kitu tumeiongelea hapa sana mi siamini.
Sasa wewe uamini soul ties?
Sijaipata scenario ikani convince.
Lakini si unajua wewe unaweza kula demu yoyote.
Si ndio inakulika tu.
Ujana kulanga hata
Yoyote.
Si ndio?
machura.
Wewe. Basi wewe.
Kwani ukikula chura utakuwa sura mbaya?
Si about sura.
Si, kwani ni sura hata haiwezi kupata.
Ni soul.
Soul ni nini?
Unajua ni kama unajua mi
Hebu tuanze kwanza, tuanzie basic. Acha hadi kumbe tulikuwa tumesahau. Tuanzie basic. Soul ni nini?
Kumbe tuko on.
Soul sasa si ni soul sasa ni kitu yenye hata sisi hatuwezi jua. Ni wewe, soul ni wewe.
So lazima ukidedi soul ndio inabaki. Sasa ukikula huyo dem nini inafanyika?
Sasa hiyo wewe, sasa hiyo wewe. Hiyo wewe ndo unaizungusha zungu. Unajua, unanielewa?
Hapana.
Unaitai tu hiyo soul na masoul zingine.
Sasa inabaki hapo ama?
Wewe ni pasi, wewe ni pasi, wewe pasi leo. Umekula Njeri leo. Njeri ako na soul yake. Ukakuja ukakula Beti. Beti pia ako na soul za. Na hii soul haifanani.
Soul yake.
Kila mtu amebanga swara yake. Ushaisikia hiyo story?
Si ndio, hiyo ndio sawa.
Kila kitu na maswara yake. Sasa kuna mtu mwenye ako na kismat na kuna mwenye ako na
Swara.
Sasa
Wewe unaweza kuwa ni mtu wa kismat, ukule mtu wa maswara, mtu wangu.
ukikula ukisu, si ndio? Hiyo ina cancel.
Wa unastukia tu mayai zako zinaanza kuvunjika nini nini.
Hiyo si unarudi zero. Hakuna. Si ukidishi huyu mwenye ako na maswara, unapata kismat. Unapata swara ina cancel tu.
Sasa huwezi jua nani ni nani. Unajua sasa hiyo ndo sasa hapo ndo siri iko.
Ana ukikuja wewe sasa wa swara sasa.
Sasa si hapo itabidi umemdivorce.
Hiyo ni siasa hiyo. Hizo unacheki kuna vitu mingi sana tunaniniwa. Wacha niwafunze kitu sahi. Unacheki society inatudanganyanga vitu mingi sana.
Mambo na soul ties ni uongo.
Hiyo ni siasa. Wacha niwape tena ingine tena.
Unajua kwa nini hii si ati ni soul ties as in, unajua mimi na believe aje?
Unacheki?
As in, ni Christian wanasemanga your body is a sacred sijui of the Holy Spirit ama Wewe unafikiri body yako inaweza kuwa temple of the Holy Spirit kama unaenda tu kipokpok ni unajua sasa
Is the temple of God. Kwani napok na mwili mzima? Sina pok na pande moja tu.
hiyo pande moja hiyo.
Na hiyo ni spirit yangu sinafaa.
Jua huwezi pok na mapua, lazima tu utapak na hiyo pande.
Kwani wewe unataka kuniambia soul yangu yote tu iko kwa njuanga tu?
Unajua
Azini kimbao soul imembao.
Bwana, we njwanga wakati unakojoa na wakati una yanginyo.
Nataka kusikia yeye.
Acha sasa nikwambie.
Njonga nikaa charger zini na
Acha nimwambie. Ukikojoa, njwanga wakati yanginyo unatoanga nini? Si ungekuwa unakojoa pia?
Hakuna. Sasa unataka kuniambia hii njoti yangu ndio Holy Spirit sasa ati ndio nini?
Spams mtu wangu ushaisikia ule mzee mwenye kwa Biblia mwenye alikuwa anamwaganga nje akapigwa radi?
Ndio soul.
Ushaisikia story ya mzee?
Ai, hakuna.
Hiyo story ni famous walai. Ushaisikia hiyo story nayo?
kuna hiyo story, kuna hiyo part.
Hebu mniambie, mimi sijaisikia.
Kuna jamaa alinjoti chini akakuwa punished.
Kuna mzee hata sasa unajua mzee, acha nikwambie sio story.
Ni makosa nini?
Huyo mzee alikuwa sijui, unajua vile zamani watu wa brother yako akidedi una inherit ya bibi yake.
Bibi yake.
Sasa huyo mzee ali inherit bibi ya brother yake. Lakini juu ame inherit bibi ya brother yake, anasema mimi bana mai sitaki unizalie watoi. Sasa anamkula, anamkula, anamkula. Wazungu wakikaa anamwaga nje.
Ana pull out.
Mzee alipigwa nini?
Hiyo ni Bible.
Bible. Kwani
Ai, nyinyi mnasema
Jamaa just wewe hujui
piga ai
nini?
story ya nini?
Akadedi sasa.
alipigwa radi hata nani daylight na hakuna mvua. Radi tu ilitokelezea ta.
Ai, sasa si tungekuwa tumepigwa radi saa hii mbaya. Unajua tungekuwa si tunamwaga
Unacheki aje? Pasi, unacheki story yote?
Sikia basi, uone imwago kwa matope.
chini daily. Si daily, kwani wewe uko na watoi?
Wewe unajua sasa wewe si huyo si bibi ya brother yako.
Ah, sawa.
Sasa hiyo
So ngori kwanza lazima iko bibi ya brother yako.
Usimwage nje. Hiyo kitu ni for.
Yaani usimwage ovyo ovyo, unamwaga energy.
But mnasema mnanipea kitu ya kufikiria.
Aya, sasa pasi bedhe.
Wewe ushaiona mbona unaonanga maplayer wanaambiwanga before game ile serious hakuna nginyo. Na sasa mimi wacha niongelee ona perception ya maboxer. Juu mimi ni boxer.
Majembe, Majembe family.
Majembe. Kuna boxer fulani alisema yeye alikuwa ameambiwanga there is no skip wakati ya camp kama ako na fight hata kama ni 3 months training 3 months hakuna nginyo. Nginyo ni after game, hata kama haijalishi kama utawin ama uta lose, nginyo ni after game.
Uta lose. Na akashinda.
Sasa kuna siku si anashindanga.
Ah, sawa.
Kuna siku sasa ali break rule. Akaenda nginyo na si alibondwa mtu wangu.
Ndio ende nini? Hiyo no, as in unajua pia superstition, unajua pia akili, whatever you believe, si ndio?
Sasa hiyo sasa wewe raia unaamini hiyo kitu ama uamini?
As in, kuna hiyo part bedhe ya kunini energy ni ukweli. Juu nginyo bedhe unatumia nguvu mingi bedhe, una release a lot of
Energy sawa.
Nginyo we
nini. Unacheki ukinjoti ni sema sijui ukimbie kilomita sijui ngapi usikii.
Hakuna.
Hiyo energy yenye unaweza tumia ku
unasikianga unafikiri spams ni mamilioni, unasikianga ni mabillions.
Nyinyi ndio mnajua.
so sasa pasi unacheki
Hey, ni mabillions mtu wangu.
Si mna nini bana, unalala tena unaamka umembao.
turudi hapo kwa soul ties.
Kumbao utambao ndio, huwezi kosa kumbao. Lakini sasa
Unapoteza energy.
hakuna, si obviously tayari unajua kwanza spams yenyewe ni energy.
Hiyo nakushika hiyo. Hiyo nakushika.
Ma proteins. Sasa
Leta hiyo perspective yako.
hebu Rayo mwambie.
Umezita ma proteins. Aya, sasa unacheki hapo kwa soul ties.
Maomena.
Kwa soul ties, I think hiyo connection ni ukidinya msupa. Si like injwanga inaingia mahali. So like ikiingia hivyo mko connected sasa.
Sasa sikia.
Wewe ndio ulikuwa unasema njonga ni charger.
Si ni charger mtu wangu.
Charger. Sasa imeingia kwa una charge.
Unafikiri sajari mgori.
Kwa tenje. Aya, aya.
Sasa unacheki iko connected, sasa ina charge sasa.
Unafikiri hii ma discovery wanasemanga.
So like hii nini yote ni kama like sasa tuna
Hebu malizie. Malizie hiyo story.
So unacheki like hii nini yote, hii ni energy ufala umeshaingiza kwa nini kwa system yako.
Aya. Aya.
Mko connected sasa, si sasa physically on another level.
Aya, si ndio? Na hiyo nakushika.
Yeah.
But sasa kwa body count kuna two as in different. Yani unacheki vile umeileta. So kuna hiyo side ya unacheki hii charger imeingia kwa simu mingi si the same na hii simu imeingizwa na charger mingi. Sijui kama unashika.
Yeah.
Charger iko tu on, charger haiharibikangi, ni charging system ndio iko na ngori.
Charger iko tu on. Ehe.
Sasa charger iko bie, usijaribu kulaumu charger.
Sasa hii charging system yenye iko
Kuna charger fulani bedhi inafaa utege ndo charge.
na hii charging system ngori.
Hiyo ni sio riji.
Tuseme sasa hii
Inakonga imeraruka.
So shida ni hiyo, shida ni shima nini ya simu ama shida ni
Shida inakonga simu, kwani nini inaripaiwa? Si charging system. Wewe mimi nakuja na facts zangu mzee.
Aya, sasa ileta sasa kwa hii concept tuna nini?
Ya salt.
Ya soul ties. Sasa dem ndo hata soul ties inafaa imu affect more than boy.
Si ndio? Lakini pia we boy ile siku itakugonga.
By the way, hiyo na ina make sense sasa.
Ezi.
Unajua ya boy ina accumulate ndo ikuje.
Nilikuwa nakwambia unacheki society imetupimisia sana.
Ah, by the way.
Inatuambia vitu mingi.
Usikii niko na umse.
Hebu.
Juu tuna njoti wapi? Sina njoti kwa msupa.
Kwa ule msupa si tunachoka tu.
So hizi ni vitu zenye ziko ndani yetu ndo zinaenda huko.
Si tunachoka tu.
So ikienda kwa system yake inamaanisha yeye ako na part of mimi.
But sasa yeye akirelease hizo vitu zake hazikuingi.
Awesome,
Zina labda kwa fudhi.
Ziko tu zimepakapaka tu njwange, ndaenda nioge itakuwa tu sawa, ndanyora.
Si ndio?
By the okay.
Umepata?
Tumeconvince huyu jamaa.
Sasa amekuwa ukija na maomena sasa yako enlightened.
Mi bado naamini mimi. Mimi lakini sasa wewe kwani Rayo huyu amekuamini ukule madem kila design?
Azi, hiyo part nani yake? Hiyo part ya kukula kula mademu wengi
Wewe unakula tu dem yote.
Sasa nilikuwa nataka mni convince fornication ni wrong aje?
ni wrong.
Fornication.
Kivipi?
Fornication hapo si wrong.
Juu
Juu sasa nyi unajua kitu inanibamba ni hii. Hii ni tu religion.
Fornication. Unajua tuko sahihi, tuko mimi kwetu fornication Christianity inasema nini kuhusu fornication?
Sasa nataka kuwaelewa.
ni wrong, inakataa.
Iko sijui ni verse moja peke yake. Sasa what if hiyo verse ilifanyiwa kitu?
Zi, hapana, inakataliwa.
Na kina nani?
Fornication kwanza ni nini
Na kina Paulo na Sila.
Mi unajua mi nafikiria
at first fornication ni nini? Fornication ni nginyo before.
marriage, si ndio? Na mi nafikiria kama sisi human beings as animals.
Si nginyo before marriage inasema nginyo before marriage tu ni maviboko.
Walai.
88 viboko tu.
So ukipigwa viboko utakuwa
Na si ukipigwa tena uende urudie fornication tena unakuja tena tunakupiga bado tu bado. Lakini sasa ngori inakuanga.
Omondi Timon.
Ngori inakuanga ni inaitwanga aje adultery. Adultery ndo ngori.
Sasa hiyo ni ngori. Hiyo sasa hiyo wakati haga.
Adultery ndo ngori. Adultery unajua sasa sisi rule yetu ni gani? Wacheki vile Steven alifanyiwa.
Acha ufala.
Kustone. Unakuwa stone to death.
Mamawe.
Kulingana na sheria law.
Walai.
Lakini sasa unajua do ina interfere kila pahali. Mimi naweza kukulia bibi nikulipe. Na msee atakubali.
Ai. Sasa hao ni mapiuni. Hao ndo wale wanaitwanga mapiuni.
Hao ni mapiuni, hiyo ni nini? Unakuliwaje dem na
Unakuliwa dem na unalipwa.
Wewe utakataa?
unalipwa tena?
Mimi nakataa.
Sahi aya, wacha sahi make sense.
Mimi si piuni.
Lakini akuliwe shoti moja ampewe kitu kama mita 10.
Mimi siwezi kuba. Siwezi kuba, haiwezi.
Kwani kitu iko na nini? Ishimo si.
Unakubali manzi yako akuliwa na nini?
Wewe sawa basi, wewe wako
Na mzee yako alafu akupatie do.
As in shoti moja mita kinde.
unakubali.
Alafu wewe utafanya nini after hapo?
Mi hata shoti nusu, hata nusu.
Unaendelea kwa ne?
Ai, hii kinde kwanza tunaweza kuja tumnunulie sasa malonjarin hizi manguo
Sasa ni yako ama ni ya msupa?
Wewe huyu ni wife yako unaongelea.
za ngenyo. Haiko sawa. Si bibi ni wanne.
Ni wife bana.
Wife wako umemhire for hire.
Si sasa bibi ni wanne.
For tuseme ni wanne, lakini tuseme sasa huyu mmoja.
Wife for hire.
Ama Piga wote wanne haya.
Mmoja anaenda. Sasa wewe kwani dem sasa akikuliwa wewe umelose nini?
Dignity as a man.
Wewe ama bibi?
Wewe.
Wewe.
Mita kinde.
Wewe usikiange bibi yako bana, ndo sura yako ndo kila kitu yako.
Ai. Sasa wewe ni dignity, mita kinde, mita kinde, yani sasa umeuza dignity yako na mita
Nyinyi
Bibi bana.
Wewe ni
mnasema nini?
Bibi ndo kila kitu uko nje.
worth mita kinde.
As in shoti moja na si ati kile, si ati ina ati wameirekodi ati kwa ma street.
Kama ni threesome useme.
Ni mimi na huyo jamaa na huyo jamaa tu ndio tunajua.
Ni threesome, ni threesome.
Zi, ule jamaa anakaa mapana, si ni shoti just.
Ni threesome. Amekuja, eh?
Mtajiri tu namtandikia kitanda, nimemopa hapo chini.
Hadi wewe ndo unatandika?
Si
Ai, si ndio?
Huyu jamaa anavaa viboko.
ndio, si ni piuni.
Nimempigia mpaka perfume hivi kwa kitanda.
Huyu jamaa anasema nini wewe? Unasema nini?
Nini takwambia? Huyo dem atabaki na wewe.
Sasa mimi niko na mita kinde. Wewe ukiamua kuenda,
Nani amekupea mita kinde?
Huyu ni best yangu aje.
sio jamaa.
Sasa ataenda na huyo jamaa wa mita kinde.
Hakuna.
Ah, wewe
Asema
Si ni
bana.
piuni, walai.
sasa ni bibi yangu bado.
Bibi yako gani? The moment umekubali bibi yako amepigwa miti ndio wewe ndio umetandika kitanda.
Aya, mnajua mtu anaitwa pimp?
Oi, eh?
Unajua pimp?
Eh, najua pimp.
Pimp si ni jamaa na connect matajiri na mapoko.
Sasa wewe ni pimp. Sasa wewe
Sasa mimi na pimp bibi ya mine. Huwezi ongea bibi yangu kwa hujanilipa.
Si umtafuti. Bana.
Mita kinde. Nakuja namletea sasa nini na scout.
Wewe na huyo tajiri pia nyi wote ni mapiuni.
Aje?
Pia tajiri ni mjinga tu.
Sasa tajiri ndio fala.
Unakujaje tena kudinya tena bibi ya mtu upeana
Unakuja kununua bibi ya mtu,
Hivyo
mita 10?
Na mita kinde.
iko on.
Kwani huyu bibi ako na nini?
Sasa nyinyi, sasa mbona inakuuma?
Kwanza umesota.
Bibi yako na nini? Mimi hiyo mita kinde. Tena
As in, wewe ndo unapewa ama bibi ndiye anapewa?
Mimi ndo napewa.
Sasa utoke huyo bibi basi kama umepewa.
Head of the family.
Wewe anaweza chukua hiyo mita kinde, aingie, akule madem,
Huyu jamaa anachukua huyo mita kinde, tena aende na huyu bibi yake, waende wasilio pudesh warudishe kwa vajo.
Quick fast.
Ona sasa huyu jamaa anasema nini wewe?
Naipeleka procedure hivi kwa surgery kitu kama mita moja inalala. Inarudi mpya.
We.
Aha. Huyu jamaa anasema nini?
We.
Nyi kwani mtaacha tu mita kinde?
Mimi ai. Kwani before hiyo mita kinde nilikuwa nakufa? Kwani kama nilikuwa nakufa wakanipatia hiyo offer. Lakini kama tu nilikuwa fiti. Ai, we kati wa mita
Sijui mbona
Azin.
kinde.
nyamfili kitu. Mita kinde sasa unajua inakufanyia nini? Sai.
Mita kinde ni noma. Mita kinde hata mimi nikipata sahi.
Kwani tuko kwa hii world tukusaka ganji ama hapana bana.
Si hivyo lakini hii do imekuja rahisi.
Si all about do.
Mita kinde.
As in ni kitu yako imepeanwa, itaoshwa, irudi sawa. Tena unapeana mpaka
Ni kama ulikuwa unapeananga shapena alafu unasema usivurushe, ukipuliza.
Ukipuliza.
Thank you. Unaona yule jamaa lazima kondiko.
Alafu ilikuwa ikipulizwa ilikuwa inachonga tena. After
Itachonga vibaya tu lakini inachonga. Na ikikuwa mbaya unanunua ingine sasa.
Sasa angalia sasa.
Iko mita kinde unaweza chukua 500,000 ufanye harusi.
Unanunua mashapena mob. Oh.
Ufanye harusi sasa na nani? Woman sasa mwenye.
Young talent.
Amenunua mwingine.
Helper.
Ah, hujaanza nini bana?
Mwingine brand new.
Aya, sahi wacha nikwambie blanda haiwezi kuwa yako.
Usiwahi kubali hiyo
Unacheki kitu kai kikuja na dema ikubali. So kumaanisha bila wewe anaweza ifanya. So hakuna haja ukatae. So unamleta kama idea akiitikia.
Ama nyinyi wote ni vile umesema tu, yani wewe ni pimp. In short ushamaliza.
Ushamaliza juu sasa aje maha saa yuko na dem umchapie.
Just kuconvince Maha.
Sikia.
Sasa unajua mimi si pimp.
Rayo.
Huyu jamaa hapana.
Rayo.
Mimi si pimp.
Rayo.
Yeye mimi nishakubali yeye ni pimp.
Ana
Rayo, hebu sikia.
Mimi si pimp lakini mimi sasa siwezi fanya mavitu za mapimp.
Hebu Rayo sikia. Uko na mdem, si ndio? Bibi. Huyu bibi usikie beshte yako ameitisha mita kinde. Ako na dau. Ukuje ukalisha bibi chini na akubali.
Huyu beshte yako ameitisha.
Kumaanisha huyu si bibi yako.
Kwanza huyu bibi kwanza ni mjinga.
Thank you. Sasa mbona ukae naye tena?
Ni bombo.
Si sasa iko shughuli.
Unajua ngori yangu ni wewe unataka kuendelea
Juu kama
Oh, kumbe oh, sasa
naye.
juu kama akikubali na ni story umemletea.
nimekushika. Oh, nimeshika pasi.
So bila mimi ikiletwa bila mimi atachukua mita kinde.
Oh, pia hiyo oh. Oh, yani hiyo ni test. Kama pia kwa life yako ni test.
Cheki,
Ako ni ka test bado.
usiwahi pea dem idea.
Walai.
Hakuna dem mwenye ataondokea do.
Lakini sasa una tempt
Kuna mademu ngori.
Wewe unasema nini?
Una tempt bibi yako, unakumbuka mara ya mwisho shetani alitempt mwanamke. Umejipata kwa shida kama hiyo.
Hapana, shida si ya shetani.
Temptation.
Usipatie dem ideas.
Ubibi alielewaje lugha ya shetani? Ni mbaya.
Si unajuaje pia, unajua pia Mungu alikuwa amejiondolea hii lawama ya Eve.
Wallahi.
Ai, si alijiondolea lawama yeye, hata pia atasema mimi pia mimi si ndo nilimuumba. Ai, mimi niliumba tu Adam.
Lakini unajua kuna hiyo aspect.
Huyu alitoka kwa mbavu ya Adam huyu.
Kuna hiyo aspect. Unajua, aya, according, wacha niwafunze kitu leo. Mimi niliambiwa a man, man ako chini ya God.
Anaitwa Eve. Temptation. Lakini
Alafu woman ako chini ya man.
ako chini ya man.
So
Ndo unafaa ukuwe kama mwanaume, ufai kuwa piuni.
thank you.
Ukikuwa piuni kumaanisha sasa utaacha Chini ya man kuna woman.
Sasa ni woman, as in woman, unacheki hadi bibi wanasemanga submit to your husband. Alafu sasa husband abonge na God. So hadi pastor, hadi unacheki hadi pastor sijui mwenye ni mdem, haizi kuwa pastor mngori, sijui maombi yake inaenda kama heshimu bwanake, shit kaa hiyo. Si ni wangori, mi hata nashangaa mbona si tunajiunderrate. Unajua hii kitu ukishaingia kwa akili yako ujue ni mngori.
Wala Sisi tuko unacheki Saja alikaa hivi akasema acha nitengeneze.
Huyu jamaa anajitafutia reasons za hiyo point yake ya nini? Ya kuuza bibi.
Si kuuza bibi.
Bana, hiyo umefanya nini?
Lakini yeye amekubali yeye ni pimp. Anaweza pimp bibi yake.
Sasa hizi manzi yako unaweza uza?
Lakini as a temptation, as a temptation.
Akiitikia.
Akiitikia.
Ya kumpima.
Akibonda sasa najua huu ni msupa wa mine. Sasa tunaanza kupanga harusi.
Wakibondo unalete zile za
Unajua, wewe ndio umenishika.
wewe, huyu jamaa anakuja anakupatia wewe Huyu jamaa anakuja anakupatia wewe mita 10.
Unacheza na mademo wewe mzee.
Huyu dem anampea nini?
Yeah. Mi sasa si dem anarudi kwanza.
Ama oh, dem after mna share na hii mita 10.
Hii ni ya familia yetu. Na mi ndo head of the family.
Na huyu dem
Sasa mi ndo naamua tunafanyaje.
oh, lakini huyu dem apewi do.
Apewi do.
Yeye kazi ni ku nini? Kuchapwa tu.
Kuchapwa tu, si kwani kama nimecheki hiyo iko on, si umenishika?
Basi hiyo rayo wewe iko aje kwako?
Hakuna, mimi ni wrong.
Bana wasupa
Very wrong.
Ni very wrong.
wanakunjwa kwa concert.
Sasa yani bibi yako amekuwa kama sex slave.
Azin, unajua mbona ni bibi?
Unajua kwanza hiyo ni
Mbona ni bibi? Mbona kwanza ni bibi in the first place?
Si as in huu ndo nimemwacha nitulie na yeye saa hii.
Alafu mbona unamuuza?
Simuuzi, nimemleta idea nikacheki fala, wewe unataka kuenda.
Ah, wanasema nini? Cheki, ufai kupatia dem idea.
Hata hii accomplish mtu
Ukimpa idea ni mbaya.
Ni mbaya.
wangu.
Hiyo idea tu sijui ati
Hebu mpatie idea ya kukumada.
Haezi.
atakuua mzee.
Ai, mtu wangu tunakupeleka Kiplombe.
Hawezi. Hawezi. Dem
Walai, kwanza sisi ndo tunabeba jeneza.
Aya, ushaisikia?
hawezi. Hawezi.
Ushaisikia wase wakisema kwa relationship mfai kubonga about
We Samson pia, si Samson pia alikuwa anasema hawezi Samson. Delilah alifanya nini?
Sasa Samson ni fala.
Kwani wewe na Samson tofauti ni gani?
hizi Samson hana nguvu.
Kuna mimi niko on bana. Unajua, wacha nikwambie saa hii.
Sasa si ndio nakwambia tofauti.
Unacheki uko na nguvu una akili.
Cheki pasi.
Uko na nguvu ina limit akili. Ukikuwa na akili hauwezi kuwa na nguvu.
Ushaisikia? Ushaisikia wase wakisema kwa relationship
Oh, ukiwa na akili
Yeah.
ufai kubonga about breakups, ufai kubonga about hizo negativity. Juu ni ideas.
Nasema. Nasema.
As in hizi ideas zikikam ziingie kwa dem, mtaachana eventually juu sasa umempatia idea.
na kwa relationship ba.
Unaona?
Wewe unasema nini?
Unampatia idea ya kukuacha, unampatia idea.
Kwani dem afikiri?
Dem afikiria. Wewe nani alikwambia dem anafikiria?
Ujaicheki mafamilia madhe anaambia watoi bana, babenu amenisumbua mimi naenda.
Oi.
Hiyo idea imetoka wapi? Naendi.
Sasa ndo nakwambia afikiri. Mtu mwenye anafikiria na anasema naenda na
Na nenda. Ndio anasema nenda na endi.
Dem ni mtu mwenye hata yeye mwenyewe hajielewi.
Walai. Yeye pia hajui.
Walai, hawa watu ni complex.
Unajua pia yeye mwenyewe hajielewi.
Ni kweli, ni kweli walai.
Unaweza kuwa ulikuwa unakunywa hii juice hapa hivi, umepeleka hivi kikombe glass. Si dem alikuwa tu ametulia hapo.
Eh.
Mlikuwa mmevibe, umepeleka hivi glass umerudi. Anasema umechange aje walking style, unatembea tembea aje funny.
As in
Unataka kubamba nani?
All of a sudden tu.
tu ameanza tu. As in ameanza tu.
Unashangaa rada.
Wewe bana.
Aya,
Sasa anatafuta sama ne?
o maneno.
Maneno. Kuna reasons sasa tu like kwanza dem anatafutanga reasons, as in reason ya kufanya kitu mbaya.
Yeah. Dem anakusomanga. Dem ni mtu wa kukusoma.
Anakutafutia aya reason.
Unacheki sasa hapo ndo kuna kuwa na tofauti ya simp na mwenye si simp. Dem akishaanza kukusoma na ukubali kusomeka. Brother, we.
Udem anakaaje?
Hizo mapeji zitakuwa zikifunguliwa tu hivi.
Udem anakaaje?
No demo wako huyo mwenye umechagua.
Usikubali hata afungue hiyo kitabu.
Ai, mi no, sasa mimi naweza simp bana kwa dem ako on bana.
Ai, wewe unafikiria mademu wenye wako on wanatakanga masimp?
Sasa wacha asinitake lakini anionjeshe.
Mademu wenye wako on.
Mi no nitaandika paragraph.
Utaonjaje na hawataki mtu mwenye ana simp?
Sasa kuna hiyo time ameenda huko amekutana nao vijana wa simp.
Wacha kitu dem mwenye ako on anataka
Aya, aya, aya.
a man figure.
Aya, sikia niwaambie.
Hataki mambo ya mapiuni.
Sikia niwaambie. Unajua mimi nimesoma
Wacha hao mapiuni ndo wanatakanga masimp yani.
Lakini madem by the way, nani maha. Madem ni complex. Juu
si
Madem ni
kuna sasa
complex.
complex.
madem wanataka masimp.
Si complex.
Si complex aje?
As in
Ulitengenezwa na matope, yeye alitengenezwa na mbavu. Si complex aje? Ni complex mtu wangu.
Ayo, ficha hiyo akili, ficha hiyo akili, ficha hiyo.
No.
Lakini sikia, unajua mimi nimesoma.
Alitoka wapi huyu jamaa?
Alitoka wapi?
Cheki, tulikuwanga tu kwa Garden of Eden.
Eh.
Adam ana name tu wanyama.
We ni simba. Si Saja alikuwa amempatia hiyo job.
Hata si hakuna complex.
Nemne patia patia hao mawanyama jina. Simba inakuja hivi anasema wewe utaitwa si?
Utaitwa simba.
Ndovu.
Lakini kuna majina za upuzi.
Sasa
Kama gani, kama gani, kama gani?
Bana, kuna majina zingine unafikiria
lakini akupea simba na wajua sasa simba.
Kama gani, kama gani?
hata simba tu. Ati sasa we ni dogi.
Sasa kuna moja mimi nashanganga.
Hiyo ni jina haikukua. Wewe si ukuje na yako.
Bana, azina damu alikaka sasa we ni umbwa.
Wewe ni umbwa.
Kuna moja inaitwa cockroach.
Sasa kidogo kidogo hivi.
Cockroach.
Azini we nini?
Si ndio?
Kuna cock.
Hadi hiyo nyoka hiyo sasa ilileta, ilikuja ati tukaambiwa ati hiyo nyoka tena ilikuja.
Ati kuna coke. Ah, sikieni, wacha ona kabla tutoke hapa nataka unajua mimi nimesoma.
Kuna cockroach, kuna cock.
Nataka nielezee venye wasupa si complex. Wasupa wako na face mbili.
Hofes na gani ingine?
Si hofe. Sasa kuna hiyo kitu mnajaribu kusema. Unacheki msupa, kuna time anataka bad boy. Sijui kama mnashika. Hiyo time bana anataka huyo kijana anazoza sana. Kijana yeye ndo kusema nini? Anataka alpha. Wacha tutumie alpha.
Anataka juu ya nini? Acha nikuulize hapo. Acha ni cut short.
Sasa si unacheki alpha, kuna alpha type mbili. Kuna alpha wa kuharibu kabisa ama kuna alpha anajielewa amejipanga tu.
Yani alpha tu sasa ndo ni alpha, acha ni huyo wa kuharibu. Wa kuharibu si alpha.
Thank you, mwenye ako appealing to the eye. So unacheki akienda kwa alpha, kawaida alpha msupa akikam ni kichapo. Akishachapo chapo na alpha mambo ishuke, anaingia kwa face ya pili sasa. Face ya pili sasa anakuja kwa jamaa anaitwa beta. Beta sasa ni weak man. Weak man sasa anamchapiaje? Wewe umeteseka, kuja sasa.
Njoo.
Na sasa weak man anaitwa stuffed animal.
Come to papa.
Stuffed animal ni ile doli ya kuhug ila dema kilala. Huyu jamaa ana doze. Msupa akimchapia, leo nakuinua nikuweke hapa, amemweka hapo. Na huyo jamaa sasa masaa ya marriage ndio sasa msupa anataka beta.
Anafanya kila kitu. Huyo sasa ndo good guy, si ndio?
Unacheki msupa?
The good guy, yeah.
Nice guys.
Nice guy.
The piano guy, the piano guy.
So hao ni better.
Sasa siku ya kusettle msupa atatafuta nice
Ni
A nice guy.
guy, hawezi tafuta alpha. Alpha atamtesa.
Alpha.
So nice guy atakuja stuffed animal. Tunakado leo sikupei, tunalala tu. Sasa mjaa sema iko sawa. Na ni marriage.
We.
Sasa ni sijui kama mmeshika, kuna complexity.
Marriage na upewi. Nimeshika, nimeshika, nimeshika.
Wasupa wako na face mbili tu. Sasa wewe kama unacheki msupa unachapa na nini, wewe ni alpha. Lakini sasa ukicheki anataka relationship sana, wewe ni beta.
Wewe sasa wewe raia uko kwa gani? Una fall kwa hiyo category gani?
Wewe anapendanga vibaya.
Hakuna madem ni complex.
Wewe si ni one woman thing.
Hiyo ni according to understanding ya passive ame understand madem.
Si unaweza, oh, cheki. Unacheki?
Ame understand.
Okay, kuna hiyo part by the alpha na beta. Hiyo kwanza ni personality, like we tu uliumbwa tu kwa msemfiti.
Hiyo part.
We like si wrong kukuwa beta.
Ni wrong.
Ni only that umepata dem mwenye ni malaya.
We.
Uski like udem si afai. Kuna dem sasa mwenye we unafaa kuwe na yeye ndo mkue. Uski pia kuna alpha women.
Alpha women.
Nyi mnasema nini?
Hebu tuambie kuhusu alpha women.
Oh, sasa ndio leo anagongea mademu wengine machali ama. Alpha woman ni nani?
Kuna alpha women.
Aje sasa.
Siwezi describe but
Oh, alpha women ni wale
Dema anakuaje alpha?
woman ama women.
mwanamke bomba kwa Kiswahili.
Sasa
Ile stuff inakuwa kwa ile stuff ya Citizen.
mwanamke bomba.
Huyo sasa ndo ni alpha female.
Ebu alpha female ni nani?
Mtaenda msearch.
Alpha female ni nani?
Tuambie tu characteristics.
Kuna alpha woman.
Ndio ni nani sasa?
Extinct
Ni sasa ni unacheki ile version ya mwanaume. Sasa lady sasa fikiria na hiyo aspect. Wachana msifikirie msifikirie about, wacha msifikirie about my bad boy.
ni stud ama.
Kama umewatch nini
Bad girl Millie, eh?
huyu jamaa anaitwa nani?
Nani?
Shelby.
Shelby.
Huyo msee si ni alpha. So fikiria sasa a lady mwenye anakaa msee.
Haiwezi, hakuna lady anakaa kama Shelby.
Hakuna alpha, hakuna alpha female.
Nyi mnasema nini? Wako
Alpha dem anakaa kama Shelby.
alpha woman.
Hadi anatu hakuna dem anakaa kama Shelby we.
Alpha vitu gani? Hakuna. Ati sasa yeye hakuna.
Hakuna alpha female mtu wangu.
Amechoma tu hivi kofia iko na mawembe mzee.
Bana we. Ati
Nataka mfikirie na hiyo aspect, si like everything kama Shelby.
lakini female ako na
Juu Shelby ni yeye peke yake.
Alafu anakojoa aje?
mapheromone.
Anakojoa kama amesimama ama bado ni twende down.
Si anainama tu but
Sasa alpha aje?
Ocheki Semenya. Semenya sasa ndo anaweza kuwa alpha female.
Hakuna.
hakuna, hakuna.
Semenya, ukuona Semenya?
Najua Semenya lakini bado.
Umecheki recent post ya Semenya juzi?
Nimecheki lakini
Ulicheki?
Saji wako na njwanga ni alpha.
hakuna alpha female.
Yeye amepost akiwa na wife na watoi.
Hakuna.
Sasa huyo ndo ni alpha female, yani ana behave kama mwanaume, lakini wewe unaniambia ati dem ako na pussy alafu we.
Unajua kuna wanaume hawabehave kama wanaume. Sasa huyu dem gani anataka kubehave kama sisi? Kukuwa mwanaume ni ngori.
Wewe kumwana mwanaume ni
Wako.
Hakuna.
Wako.
Hakuna. Wacha nikwambie dem hawezi kwa mwanaume. Wewe ngori unapitia sasa hii dem hawezi vumilia.
dem hawezi kuwa mwanaume mtu wangu.
Dem hawezi kuwa mwanaume, yes, but kuna alpha women.
Sasa but msiweke na ngoli.
Sasa ndo nilikuwa nakuuliza Raya, to cut this story long short. Characteristics yao ni gani? Wanafanyanga nini?
Sasa hiyo mtakula research.
Lakini sasa usiwahi compare mwanaume na dem. Sisi maisha yetu ni ngori daily.
Tukule research as in
Of course, of course, of course huwezi compare.
Usinini.
sasa si ndo kumaanisha yani hatuwezi kuwa same.
Hakuna alpha female. Kwani alpha female si anapata alpha male alafu inakwama?
Bana.
Sasa ni alikuwaje alpha? Unajua mwanaume ndo kwa mngori ni hardship. Kumaanisha kuna vitu aliona vitu mbaya mbaya.
Jo, aliona.
So like nyie hamwezi respect them.
Ai, si tujasema tuna respect.
Kurespect na respect.
Amjaona madem wako kwa military tu yeye ndo commander.
Huyo si alpha female.
Nyie hamjaona madem bana wako
Huyo si ni military a female, a
Nionyeshe Kenya.
nyi mnacheza na
female who is a military, eh?
nyi
We niambie.
As in,
kuna madem.
Sasa wacha nikwambie, hata kwanza ame bring up story ya military.
hatujakataa madem ni wangori. Kuna madem wangori lakini
Kwa military, kwa battlefield, ndio anakuanga kwa nini?
Si kila msee, nataka mcheki tu one.
Labda tu labda ule mnoma ule mmoja mwenye anaendeshanga jet fighter.
unajua ona Maha. Unajua jamaa ndo ametukoroga. Wewe ndo umetukoroga.
Nataka
Tumekuuliza characteristics ni gani?
Akatuambia tuende tupige research. Tena akatuambia mambo wa military.
Unatuletea kwa military na kani kama si hatutambiwi.
Military so wanaandikanga male na female. Wanaandikanga male na female, si ndio military?
Bana. Hadi unacheki ma NYS zoezi yao.
Kama wangekuwa wanataka male, si ndio?
Tulikuwa na wewe. Zoezi yao ni different. Ya mademo wanapiga tu lap sijui ngapi.
But kuna mdem mwenye ni mngori anaweza piga nao wanaume lap, si ndio?
Sasa hiyo si ni kierere.
Hakuna.
Hiyo ni kierere.
Haya, cheki Maha.
Hiyo ni kierere ya kujitakia.
Huyu jamaa kwanza ameileta fiti. Unacheki kuna sikia, unacheki venye majuu mademo wanakonga amesukuma agenda ya LGBTQ nini?
Mademu wengine wameambiwa.
Sasa kuna mademu mastad sasa wakasema sisi ni wanaume. Sasa wakaambia gava sisi ni wanaume, hatutaki kukimbia na madem.
Bana.
Sisi ni wangori.
Sisi ni wangori.
Tufanye aje? Sisi tunakimbia na wanaume, pia sisi ni wanaume.
Walifanyaje?
Waliwekewa Olympics. Mzee ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya.
As in time unacheki hadi wa mwisho, mwanaume wa mwisho.
Uko na pheromone, huyo ako na testosterone. Lakini sababu tu mentality yako imekuambia wewe ni mwanaume
Unajua
Ni ngori.
na uko na mapheromone.
msifikirie ni yangu ati udem ni mwanaume.
Tunaheshimu wase, tunaheshimu.
Tumeshakupata.
Ngoja tulete
Mmenipata?
Mimi nishakupata.
characteristics. Ngoja tulete characteristics.
Lakini hiyo ni duty tu, ana duty yake. Kama ako kwa military, ni yeye ndo aliandikwa kazi ya military.
Sasa kuna mwenye ana perfect hiyo duty hadi mnacheki we nani mnoma.
Kuna secretary na ni dem, eh?
Unacheki hatujakata kuna mademu wa ngori. Sasa ni ile si hatujui alpha woman ni nani, ndio
Sasa
Wangari Maathai alipigana na watu
tunauliza tu.
but
mamayo huko Karura, lakini hakuwa
huyo si alpha.
Sasa wakuhug miti.
sasa kwani
Huyo si alpha.
Wakuhug miti.
Si alpha.
characteristics yako ya
Wakuhug miti ni alpha.
Alpha ni kusema huyo si alpha.
Alpha ni nini? Ule dem unadhani 72 hours kukaa tu hivi tu umehug.
Trufena si alpha? 72 hours mtu wangu kukaa nje.
Yes, yes, miti ni dawa.
Basi sasa nyi mko na wrong nini ya alpha?
Wanapenda miti. Hoja tuletea.
Nyi mko na wrong.
Lakini alpha hakuna, mi definitely hakuna.
Wacha nikwambie dem alpha. Kuna beshte yangu hivi alikuwa anaitwa Odhis.
Conjestina.
Odhis ako na mdemu ako foreplay nini nini. Sasa si ni mdemu wake wamekaa naye sana. Wamepiga foreplay mamunju nini, msupa akateremka hivi BJ. Ameshika njongole jamaa sijame mbao. Amekaa kwa mdomo sasa ni BJ. Akeka hivi na kauma. Na kamuuliza Sharon ni nani? Huyo ni alpha.
Sasa huyo ni alpha.
Sasa njoanga iko kwa mdomo, alafu wewe niambie Sharon ni nani?
Sasa ndio huyo. Sasa bye. Sasa huyo ndo alpha.
Only dramatic.
Wachana na wa military.
Huyo ni like
Wachana na wa military.
Drama aje? Drama inakuja hapo si dem analeta. Wewe ni nduru itatoka hapo si ya dem.
Hapo wa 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 wa. Bele hapo unaweza sema Sharon ni nani?
Lazima useme.
We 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 we.
Lakini hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Yaani wewe ndo alpha.
Mimi nitasema tu Sharon Sharon. Acha niseme tu. Wah! Imagine unaishi bila njoanga, uko tu njoanga less.
Alafu sasa shida ni useme na bado iumwe.
Ai, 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 ai.
Upate ni mkale bana.
We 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 we.
Meno ziko sharp hapo nje hadi.
Lakini huyo mwenye ako na meno nini mbona anafanya BJ?
Lakini sasa huyo basi huyu ni vampire huyo. Unajua huyo ni
Mbona? Ache bana.
wa dem mwenye anakukula njwanga. Ana yani ana
Usikii, hiyo BJ by the way, mademo hajui kufanya fiti.
eh.
Kuna mademo wenye wanajua penye hiyo nini inafaa iende, hiyo nini, hiyo mate.
Unajua hiyo stuff ni kama profession.
Sio kila mtu anaweza
Msijifanye ati mnajua jua ati mama vitu nyinyi.
Hiyo kitu bana si ai.
Washerati, hebu mtuambie bana, nyinyi mnajua.
Kuna madema wajui, but wanataka tu kufanya kitu juu maybe society na do peer pressure.
Bwe, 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 bwe. Ana peer pressure, peer pressure. Anataka kuinyonya vile wananyonyanga ice cream.
Kwani kuna lakini mi siwezi bonga, mi sijui.
Hiyo ni skill, mzee.
Kuna inanyonywa aje? Juu sasa ukicheki, sikia nikwambie, unacheki kuna madem wale wangwati.
Wewe unatuulizaje? Ni kasi tunanyonyanga.
Amechukua mais sijui manini amezileta, kuna ice hivi kwa kajaa hivi.
Sasa hiyo ni skill.
Hiyo ni ya kazi. Sasa huwezi compare.
Si ni tool of trade, lazima kila tools, kila trade inakuanga na tools zake.
Hiyo shit ni ngori. Hizo BJ, hizo BJ ni ngori.
Kila trade, eh?
But sasa acha niwafunze tena kitu. Leo nataka kuelimisha leo.
Tuelimishe baba.
Leta, leta.
Unajua kila mtu hii maisha amenyonga. Female or male.
Definite, eh?
Lazima akwe amenyonga.
In one way or another.
One or another.
Na kama mtu hajai nyonga.
Sasa ndo nataka kuwafunza. Ukikuwa mdogo kuna stage.
Ni abnormal. Eh.
Sasa jina ndo imepotea. Sijui ni inaitwa nini, filia kama sijui nini.
Eh.
Hiyo stage bana, between 5 years and 9 years. Sasa mtoto ashakuwa mbiga, anajua sasa, ashajua kumbe niko na hii kitu.
Kitu gani, njwanga?
Ndo hii. Si
Sasa njuanga demu.
Kwani unashtuka nikaa imemea?
unaicheki.
Sasa wewe ni mdogo.
Si umekuwa nayo?
Mtoto mdogo ajuangi, sasa anaona ude mbona ana hii na mimi niko na hii.
Azina na lem, lakini iko tu sawa.
Unashika? Alafu sasa anaanza hii kitu nikicheza cheza nayo unasikia
Ama ana recognize sasa yeye ni
Curiosity
fiti.
boy.
inakuanga age ingine ya curiosity, eh.
Wote.
Walai.
Dem sasa anaona niko na shimo, nikiingiza kitu anasikia nasikia fiti. Hiyo ni age fulani na ni scientific mzee. Alafu sasa haijaishia hapo.
Sikia.
Sasa mdem ana nini, anaanza kuona babake kachali yake sasa. Akuwa tu mdogo.
Walai.
Ebu
Ah, by the way, wanasemanga first boyfriend wa madem buda yake.
ni buda yake.
Inakuanga hivyo.
Alafu sasa mamake ni enemy sasa.
Ndo maana mademu wanapendanga mabuda.
Hataki mama yake huyo mdem.
Hiyo sasa ni teen, akiwa teenager ama?
By the
Ebu nifungulie hivi simu nikushow.
inakuanga hivyo.
Niwape hiyo jina saa hii. Nataka niwaelimishe kitu.
Ini yako.
Nataka ni kwa mavitu nini? Ni mbaya.
As in akiwa
Nataka tu niwasomee.
walai.
By the way, ushaiona mtoi dem akiwa amebebwa na budake? Atakangi achukuliwe na masake.
Atakangi madha yake.
Anaona huyu masa huyu ni mtiaji.
Sasa madha yake anakuja kufanya nini hapa?
Bana.
Akoka stage kanaitwa phallic.
Wana, oh, sasa huyu dem anakuanga yani amechukulia, lakini
Unacheki kanaitwa phallic ni between 3 and 6 years old.
Najua hiyo stage, by the way.
Mtoi sasa anakuja anajua niko na njuanga. Hii njuanga naeza nyonga. Dem tena anacheki shimo naingiza kidole nasikia fiti. Sasa anacheza cheza nayo aje.
Inaitwa exploration.
Alafu sasa budake tu ndo chali yake. Akiona madhake anaongea na budake anacheki madhake ni competition bana. Na boy tena anacheki budake, mbona unaongea na madhe?
Mavisi.
Mbona unaongea na demu yangu? Nani mdogo?
Lakini si mabuda si mabuda tufikiri hivyo.
Aya, nimecheki.
Ukikuwa mdogo 3 to 6 years.
Pia mtoto both gender.
Both gender. Inakata cross.
Si tumekuwa na mabuda wenye masimba.
3 years kwani atakufanya nini azin?
Hatunangorea buda yako ati sababu anaongea na mokoro.
3 years atakufanya nini?
Wewe
Hawezi kufanyia kitu. Si
3 years wewe ni
unasema nini?
wewe ni mtoi.
mdogo.
3 years tulikuwa tunachapwa proper, mzee.
Ndo anasemanga enda kwa mama yako.
Azin, si ati unazua tu unasema tu ni demu yangu. Ni ile tu psychologically nasema
Psychologically ya mtoi ya kimtoi nimesha ku understand.
hiyo kitu unachora hiyo sasa itaki akili ndogo, inataka IQ.
Na kuget lakini.
Lazima ukae as in, anaona tu madha yake tu kama female figure, yani ako attracted tu na madha yake.
Usicheke hivyo. Walai. Wanasemanga maboyo wanakuanga close kwa madhe.
Ndio maana huwezi pata mtoi shoga kwa mdogo.
By the way,
Walai.
Hakunanga mtoi shoga kwa mdogo juu.
si natural.
Uko
Unajua, lakini unajua hizi mambo na ushoga na LGBTQ hiyo ni abnormal.
Alafu sasa hiyo stage ndo hiyo stage ndo pasi, hiyo ndo same stage yenye mademo wana nini?
Hiyo ni watu abnormal. Wewe unaona wako normal?
Same stage yenye maboy wana hate sasa, au maboy wadogo wana hate mademo wadogo.
Thank you. Ni hiyo stage.
Maboi wadogo
Wana hate sasa like au mademo wadogo. Unapata sasa ni competition between our kids.
unapatanga
Mademo wanajinini, wanajiisolate, maboy pia wako
Ni exploration stage,
sasa hakuna hiyo pate ya sijui ati wana nini.
Ndio unapatanga ukiambiwa ukae na dem ukiwa primary unagwaya.
Una nini mbaya?
Umeshika moto. As in psychological sisi bana.
Lakini mimi nikirudishwa tu
Huko nini?
Hiyo kitu nilicheki kwa
Utazua mbaya.
TBT, mi nakaa tu na mademu wote.
Sasa na hii akili itakuwa mbaya.
Shaka mbona kwa nini sijui nilikuwa nakataa kukataa.
Watakufukuza hiyo shule.
Nilikuwa
Lakini mimi sikuwa nakataa kukataa. Kuanzia tu since way back.
class 5 hivi bana, nilikuwa nimekaa katikati ya mademo wawili wa super, mzee.
Nimekaa hivi. Kuna huyu ako hapo, kuna huyu mwingine ako hii side. Sitingiki, nimetulia tu hivi juu sasa.
Umegwaya. Uko tu hapo.
Niko tu hapo, siguzi huyu na as in niko tu hapo hata sitaki.
Lakini psychology yetu ni upuzi. Sasa hapo ulikuwa unaogopa nini?
Bana, ubombo walai.
Ni ufala by the way.
Ukifikiria lai tena. Juu sasa hebu psychology yetu iko fucked up.
Ulikuwa umechangamka mtu wangu. Wanakuletea Mademu wanakuanga very caring wakiwa primary.
Lakini ukichangamka hiyo age nayo itakuwa mbaya. Walai.
Hapo ndo unaletewanga ma snacks mtu wangu.
But hiyo ma snacks nilikuwa nakula.
Walai, walai.
We unazikula lakini sasa.
Lakini psychology yetu ni ngori. Unacheki hadi tu hiyo fact ya.
Psychology.
Hebu imagine tu umekaa hivi ati sasa tangu age fulani tu umekonga tu kimbao tu ukiamka. Nyinyi mnashika venyewe kitu ni upuzi sana.
Ai, si upuzi. Hebu amka siku moja ukose kumbao. Ndo utajua vile ni stress,
Azin hebu fikiria yani, hii ni nini ina kila time tu ukiamka tu hivi tu umembao.
Kachuma kamesimama tu.
Si ni vile jogo
Umembao tu.
Anthem mzee.
lazima iwike.
Anthem.
Ni system.
Sasa hebu fikiria na psychological nini inakwambia nimeamka sasa mbao. Hata hujafungua macho.
Si ati uamke ndo mbao, ina mbao wenyewe tu hujaamka.
Ina mbao kama hujaamka, hata unapata hiyo kumbao ndio imekuamsha.
Haikuombi.
Huo ni mbao tu.
Haikuombi ruhusa, haikuombi ruhusa.
Hiyo kitu bado
Haikuombi
Chua
ukifikiria hiyo kitu ni
inabidi.
amka.
upuzi.
Time fulani bana nilikuwa nasikia knock kwa mlango.
Ala, si upuzi mtu wangu.
Nimeamka hivi mbio kwenda bana, but nini kamedunga kwanza, inabidi kwanza tulia mzee, kama
Kalma kwanza. Kama unaitaka hapo sasa.
I mean,
Mnajua hii? Unajua hiyo?
oh, ile ya kwenda kuvuta blackboard.
Bana umekaa tu hivi tu katikati ya madem.
Hiyo lazima set it.
Ukiamsha unaiseti kwanza iangalie hivi juu.
Come, come, come and rub the board for us.
Huyu jamaa amecheka anajua hii kitu. Hiyo kitu unaiseti hivi juu mzee ni mbaya.
unaiseti iangalie juu.
Ni mbaya.
Ya, najua ushe.
Hapo sasa uko on sasa.
Umeiseti imeangalia juu lakini bado tena walking style bado haiwezi kuwa same.
Itasumbua.
Lazima itasumbua.
Sasa
Ile kuseti iangalie juu sasa inahitajingi kitu refu. Ndio ifunike hiyo. Kwanza kama uko na sweta refu ndio act normal.
Noma.
Juu ukiseti hivi
Sasa ngori ni hauna sweta.
si uko mafala juu sasa utafanya hivi watu sasa wajue haka kajamaa haka. Kuna kitu. Sasa sisi tulikuwa na mwalimu, huyo mwalimu na alikuwa pedophile bana.
Ile
Huyo mwalimu ako mbele ya daro, sasa sasa ndo nimenotice yani.
Wa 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 wa.
Tumekaa hivi, sasa tulikuwa tunajua ngo jamaa daily akitufunza lazima afanye kitu. Huyu jamaa amekaa hivi, tuko class 6 bana, anatuangalia hivi, sijui anaangalia wasupo ako fiti. Jamaa sasa ameshikilia hivi meza. Inafika masaa fulani daro kumechacha.
Akiwa amewaface.
Sasa ameshikilia meza sasa hizi simama straight. Kumbe ninja imembao.
Amembao. Anambao kwa daro.
Oh.
Daro bana, si tuko class 6.
Anafunza subject gani?
Alikuwa anafunza Kiswahili.
Kiswahili una mbao nini?
Walimu wa Kiswahili wanakuanga honi mtu wangu.
Honi ni kusema nini?
Bana, lakini hiyo ni pedophile manze, class
Kiswahili.
Lakini mademu
6.
Ingekuwa hata science ni better juu mnaongelea nginyo. Lakini Kiswahili.
so unajua demo wa science haizi mbao sababu yeye amezoea hii mambo ya nginyo.
Ginyo gani?
Walai.
Ai, mtu wa
Ah, ule
Lakini hapana, huo mse tu ni wrong tu.
mama msamiati.
Like
Msamiati lakini ni very wrong, si ati nimeapprove.
hiyo kitu ni wrong bana. Juu sasa ilikuwa kila
ukweli.
Very wrong, very wrong.
unacheki ilikuwanga kila daro.
Lakini wanakuanga.
Si tunakaa tu hivi tunajua kale kajamaa kakianza, alafu alikuwa na lini hivi, alafu anatupa tupa mguu hivi ndo sasa tu atutupishe rada.
Lakini ashaifanya kitu anything funny.
Sasa akianza kufanya hivyo tunajua kaka jamaa. Na ni kila lesson tunasema ndo
Lakini ashaifanya kitu anything funny.
kuna time tulifanyanga makosa. Sasa class 6 ndo majegi zimetokea, hata hazijatokea bigi. Zimedunga hivi katisho.
Zina protruding towards the
Sasa tumefanya makosa.
Nyonyo za dole, zinaitwa nyonyo za dole, zime
Nyonyo za dole ni tudogo hivi. Hata si nyonyo, hiyo kitu sijui ni nini.
Bana. Ndo sasa ndo zinaanza.
Ni kakitu tu kadogo tu, kagumu tu kamesimama.
Blossoms of the savannah, ndo ina blossom sasa.
Blossoms of the savannah. Walai. Sasa kimesimama hivi. Ule mode sasa ametuambia vijana kwanza songeni hapo pigeni magoti. Afa ameshika kiboko hivi anacheza cheza na hizo majegi za mademo anachapia. Nyinyi tangu mmezi vitu sasa ndio mnacheki mmekuwa bigi. Sasa mimi nikikaa hivi kuangalia huyo jamaa nacheki aka jamaa kanajibamba.
Ayo, hiyo ni pedophile.
Juu sasa kameinua inua hivi.
Wala hiyo ni pedo. Hiyo ni pedo.
Hoja ni pedophile bana.
Hiyo maenzi angeshikwa sasa angekuwa anasukuma mwaka.
Ama mademo anasikia fiti.
But walikuwa na chao, walikuwa na dinya wasupa wadogo.
Aiona ni wrong.
Juu sasa kuna amedinya msupa mpaka msupa ameenda mtaani akilimpa ati ako na shida ya mguu.
We. Wewe modo huyo.
Si ndio? But sasa hiyo ni zile
Huyo jamaa alikuwa
Le.
sisi mashule yetu ndio tunajua tu.
huyo jamaa ni fala. Lakini si mngemseti
We.
Na alikuwa head girl.
pia nyinyi.
Sasa tunamseti aje?
Si mnaenda mnaripoti kwani?
Hiyo kitu ilikuwa inatubamba. Wewe unatupiganga.
Hawezi, unajua ukiwa mtoi.
Inawabamba ni kusema nini?
Ni head girl.
Wacheki kama mtoi haunanga hizo za kwenda kuseti.
Wezi.
Kwanza utaanzaje?
Alafu ni head girl ni mtiaji.
Unaenda nyamko walk.
Utaanzaje? Uko class 6, eh?
Ni head girl. Head girl anatuchapa sana alafu umedinywa mpaka unalimpa.
Mlikuwa mnachapwa na head girl?
Vile inafaa.
Wewe kwani ulikuwa shule gani?
Yaani huyu jamaa, yani sasa mlikuwa mnashangilia huyu mode. Mbaya
Amefanya Juu sasa mpaka ameenda mtaani osi.
Eh?
Ai, ni mbaya.
Next time tena.
Head girl anachapa watu aje?
Eh, si tulikuwa tunaokotwa. Sasa yako class 8, si tuko class 6.
Na kuna mashule kuna mashule mtu wangu wewe.
As in Raima.
Eh.
Ai, Raima
Tuko class 6, yako class 8.
Juu hii kuchapwa nilisikia ni za high school tu.
Ai, wewe kwani ulisoma wapi?
We Raima zingine
Sasa huu ni mdogo, si ndio? As in huyu head girl ni mdogo.
Ako class 8, si tuko class 6.
Unajua class 6 sasa ni blossom.
Class 8 ako 13 years ama 12 years.
Ah, na imagine aya, sikia, sikia.
12 year old anawachapa.
Alafu amepatiwa jina head girl. Unajua wakiitwanga head girl wanakuanga na kichwa ngumu.
Unacheki? Aya ma, si tukikuwa primary sasa walikuwa bigi.
Wanajionanga amefika. Bigi mbaya sana.
Kula na hiyo
Walai,
Hapo ndo nilikuwa nataka nimwambie hiyo
perspective eh.
kweli nimekupata.
perspective eh.
Juu sasa hata si
Unapata ni jitu la miraba minne.
bana, si tulikuwa tuna wakimaliza hivi shule sasa unaingia class 7.
Amefanywa head boy. Atakupiga.
Loka za watu wa class 7 sasa sisi tumetoka class 6 tunaingia 7.
Eh.
Mkifungua hivi loka yake mnapata mapitu bana.
Wow. Hii shule gani?
Ilikuwa mbaya na ilikuwa ocha huko ndani unashangaa kwani wasee.
We.
Eh, boarding iko na mambo bana.
Mapitu. Sasa kumaanisha hapo sekete inatembea mbaya sana.
Eh, na sasa si kwa wanafunzi sana.
Walai.
Eh?
Eh, juu wanafunzi bado si bado
Mwanafunzi wa class 6 ako na akili ya tu P2 anatoa wapi?
hakuna, ni ngori.
Eh?
By the way.
Hiyo ni mode lazima atakuwa. Eh, lakini huyo mode huyo wa Kiswahili, msamiati lazima ude malizishika zote.
Alisoma huko inaitwanga aje maktaba ama ndo Katiba.
Wa wahenga. Eh, wala bin wala.
Katiba eh. Eh, ni mbaya lakini
Wa katiba lazima ilisomwa. Lazima katiba isomwe.
ndio inaniletanga kwa hiyo perspective ya unacheki kwa mzazi. Kwa mzazi bana hiyo shit ni ngori.
Eh?
Kwa mzazi ni ngori mbaya.
Wala hiyo ni very true.
Walai.
Juu utajifanya umechunga, utachunga huu mtoi wako mdem.
Eh, hiyo ni trauma moja noma.
Ameenda shule amekutwa shule.
Kwanza unasemaje story sahii vile tuna sahii story na boarding primary unaonaje?
Mimi nacheki
Unaweza kubali mtoi wako aende boarding primary kama Gen Z kwa hii generation ya sahii
mimi naweza kubali. Naweza kubali. Si ndio? Usikii mtoi
ya ma LGBTQ?
as in unacheki venye mtoi ana behave ni parenting tu.
Eh. Eh, ni parenting ukiwa na yeye mtaani. Akienda hii boarding apatane na mapia pressure wake wa mchange.
Aizi sasa haya.
Akuja kwanza alikuwa anakuitanga daddy, akuja aanze kuita daddy.
Uski akianza unaona uski
Kijana.
Eh, si ndio, si ni kijana. Utafanyaje rayo?
Majembe.
unacheki huyo mtoi akianza kuchange inamaanisha huku mnini well enough.
Eh? Mhm.
Parenting.
Njoo anafaa grow up na nini?
Hakunanga cha parenting mtu wangu.
Wewe kwani hizo peer pressure?
Eh? Parenting sasa si ndio nakwambia ni parenting inafaa ufanye ukiwa na yeye parenting.
Kuna venye
Akuwe day scholar.
pasi so ulienda boarding aliturn out aje juu ya parenting?
Eh. Unacheki aje
Hiyo wewe ulienda boarding time gani?
class 6.
Ilikuwa 20? Si ni huko ma LGBT hiyo ikukuwa.
Na kushika unacheki akona nini point
Eh?
Akona point by the way.
valid but aje rayo.
Pia mimi nimekuwa pia mimi nilikuwa boarding class 6 pia mimi najua.
So uona, but umeturn out fiti.
Sasa we sahii boarding ya sahii na boarding ya kitambo mtu wangu.
But sai unacheki sai dynamic ni ngori.
We dynamic ni ngori.
But sasa hata hivyo pia pressure inakuanga tu.
Na TikTok sisi hatukuanga na TikTok.
By the way ina make sense.
We noma.
But pia pressure tu ukuanga.
Pia pressure ukua.
Juu sasa hata yetu ilikuwa mangwai nini nini, but sasa kuna wase unapatanga mko boarding na avuti ngwai.
Eh. Eh, ako tu sawa, ako tu fiti eh.
Avuti hadi ako tu fiti.
Sasa unacheki parenting as in kama huwezi bonga na mtoi wako masau yuko abehave.
We
Sasa nini wewe nakwambia ati sasa akienda shule hata behave fiti.
Atabia fiti.
Juu kama wewe muamini
influence mimi kenye naogopa ni influence. Hata kenye naweza avoid ni influence.
Unaona mtoto umleavyo
sasa kuna influence zingine bana wewe kwani mtoi wako kwani atakaa hivi tu akutwe tu aga tu.
Walai, walai haianzangi hivyo.
itakaa tu wrong.
Wanaanzanga na kumwentice.
Uski mtoto umle
Aje.
Oh, mbogi kidogo kidogo.
ski mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Kuna kuanga na
As in
Mtoto wako ni mjinga bana.
venye tu unamraise
Mtoto wako ni mjinga Rayo. As in huyo mtoto ni fala juu.
Mtoto
Hebu cheki Rayo. Unajua kuna pia pressure kuvuta ngwai. Hiyo si mbaya.
hakuna ni mbaya.
Ni mbaya lakini unajua
Akiwa mtoi ni mbaya.
lakini ukicompare na ya
kuna levels za mbaya.
Unacheki aje
kuingiliwa haga ni noma.
Eh, unaingizwaje aga?
umtoi? Sasa wacha niwachape,
Wewe si ni mtoto mjinga.
Huyo ni mtoto mjinga. Kwanza unafaa apigwe risasi.
wacha niwachape kitu yenye mimi nimekuja nika notice. As in,
Hebu tuambie tuone.
Lakini wanasemanga their choice, sijui ama nini ama I am who I am.
ukiwa parent unacheki
Mtoto wako anakuja nakwambia may I identify as a pig.
Sasa
Na anaanza kununua, anaanza kuvaa mavitu za pink nini nini.
aya, sasa unacheki hivi tu, unacheki
Majuu iko hizo mavitu. What
okay, tunaenda by the way hapo. Tunaenda kwa hiyo life ya majuu. But sasa wewe as a person unafaa uchunge tu hii yako, si society, si ndio?
Si ndio nakwambia ba
So hii yako ni mtoto, mtoi uko na mtoi. So mtoi anafaa grow up aje?
Wewe ndo unafaa unamnini, unamdirect. But again, haufai kukua nini, like as in sasa strict hadi unataka kucontrol kila kitu.
Ati strict. Si ni hivyo,
Wewe fanya part yako kama mzazi, venye ata turn out uko mbele. So umefanya kazi fiti, venye ata turn out sasa hiyo ni part yake.
Hiyo ni shauri yake.
Huwezi change mtoi kama amefika. Hakuna, sidhani kama kuna msee mwenye ameidentify kama gay na huyo mzazi akakataa na baada akaacha kukuwa gay.
Lakini unajua mtu mwenye anakuja, unajua mimi sinanga shida na mtu.
As in, huyo mtoi atabaki tu hapo penye hako. Kama ameamua kuidentify kama dog, atakuwa dog milele.
Sikia, ukizaa mtoto normal, Rayo, uzae mtoto normal ako 100%.
Rayo chungule.
Ako 100% normal.
Kama tunakimalizia.
Huyo mtoi hakuna siku atakuja kusema yeye ni gay. Normal tu, as in vile sisi tuko hivi. Lakini the moment utazaa mtoto abnormal, ndo atataka kuidentify kama pig. Sasa shida, mimi sinanga shida na magay.
Abnormal ni nini?
Kuna
Si sasa ni hiyo ugay, si unakuliwaje haga na huko na njwanga? Si ni abnormal.
unacheki hivi tu yote.
Walai, hiyo ni abnormal hiyo.
Unaona
Hiyo ni mbaya lakini.
Walai.
watoi wanajuanga kitu, wanajuanga wrong, wanajuanga good na bad.
Sasa mimi sinanga mimi vile bas, huyo ni mtoto normal.
So hivi vitu yote aya sasa unacheki mmekula nare.
Ndo atajua good na bad. Mtoto
Nacheki mmekula nare by the way, ninafaa tu nini?
Wallahi.
seki, mimi sinanga shida na magay.
Tufinalize.
Shida na magay yenye niko nayo tu na ma LGBTQ.
Nataka ni aya, sasa Moha.
Mtu ni gay lakini anataka kukulazimishia wewe.
Sawa Moha. Wacha, as in, nani Moha?
Wewe si ukue gay, si ukuliwe haga solo.
Wacha nikuulize swali tuku end up.
Niulize swali.
Aya, sasa hii swali ni wewe unaweza kubali buda yako ni gay ama kijana yako ako gay?
Siwezi kubali hata kidogo.
As in, which one is better?
Unachagua?
Chagua sasa moja.
Hakuna hapo, sichagui kitu. There is no option.
Wala ni mbaya.
Buda gay?
There is no option.
Pasi, buda gay ama kijana gay?
Ni mbaya la.
Wewe unachagua gani pasi?
Ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Mi hapana. Wewe unachagua gani?
Mimi naona venye hizi maswali tu tumalize tu. Aje sasa wa.
Kwanza tuachane na hii maswali hata. Si tu.
Walai ni mbaya sito. Nacheki imekuona walai.
Sisi ni
Bana.
Tumekuona.
Oh, wagwan, wagwan.
Bana, umesema episode imekuwa mbaya.
Imekuwa on mbaya.
Episode ngapi?
Pasi ameruka hiyo story.
Episode 18.
Hiyo sasa swali utajibu aje? Si heri tuue tu show. Hiyo swali ni mbaya.
Eri tuikate. Ni mbaya.
Hiyo swali ya Rayo ni noma.
Bana jo. Bana episode 18.
18 manzee.
Tuko on episode 18.
Tumekuwa on, si ndio?
Manzee high on God.
Walai.
Kama kawa tukimalizianga men, Raya unaambiaje Raya?
Mimi naweza ambia wasee manzee, wasee wazidi kutafuta.
Yeah.
Hakuna kitu inakujanga tu easily.
Mtafutaji achoki.
Achoki na kichoka ashapata.
Ashapata.
Nyi muendelee kutafuta.
We hata ukipata bado usichoke kutafuta.
Usichoke, tafuta tu.
Unaweza pata ishe ama
So wase wakae tu on huko nje, penye huko manzee kuwa on. Kuwa on.
Always on.
Ala, wewe unaambiaje watu
Mimi nawaambia tu vile Rayo amesema. On always.
kwa on siku zote? Bana jo, kama K bana, high on God au sio?
High on God.
Bana, mimi niko na nini, kuna shit nilicheki pahali inasemaje?
Iza.
Inasema as in timing ya God ndo huko perfect.
Exactly.
Sasa hiyo yako wewe usijiharakishe sana.
Bana. We do your part.
Ndio unajua kuna vitu tunajaribu kudu inakwama. Sasa wewe wacha ujuaji. Mungu amepanga.
Unataka kufanya kazi ya Mungu aje?
Wewe acha ujuaji. As in, yani Mungu
Wache God afanye mambo yake.
Walisema Mungu si Kamau.
unajua kuna sasa wewe ni Muislamu lakini najua inafanya. Wanasema God ni mngori ametujua kabla tuka na venye itaisha yani. So kumaanisha ni mngori mpaka ashacheki venye itaenda na venye ilianza.
Bana.
Venye ilianza.
Ukweli.
So we tulia tu, as in, we kitu important tu ni as in kama uko na opportunity yako kila kazi, we kila kazi.
Walisema surviving is winning, Franklin. We just keep winning.
Bana Jona Franklin si Frank, unajua kuna watu wajinga huko nje.
Si Franklin si.
Bana kama K high on God man. Peace out, peace out, peace out.
High on God.